الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu fi masail min as-sawm, mlango huu katika masala katika saumu, ay fi dhikri ahadithiha, kutaja hadithi zake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi alikuwa na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, ani Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, natokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema, idha nasiya ahadukum faakala au shariba, atakaposahau mmoja wenu basi akala au akanywa, falyutimma sawmahu, basi na atimize saumu yake. Fa innama hakika si lingine, at'amahu Allahu wa saqahu. Fa innama, basi hakika si lingine, at'amahu Allahu wa saqahu, amemlisha Mwenyezi Mungu na amemnywesha. Mwenyezi Mungu ametaka ale. Umefunga mara umejisahau, akakitaka na kula kula sana, unaweza kujisahau kana mpaka shiba, hiyo ndio inakuwa bakti yako kweli kweli. Lakini kuna wakati unakaa kitako chakula kizuri unataka kula na kubutua mtu, unakuwa hujapata kutia chochote, umetia kidogo tu mdomoni, au kile kidogo je, unakula kidogo na umefunga, unakuwa hujafaidi uzuri. Lakini ule ushiba alafu ndio ubutuke, ewe nimefunga mimi, basi uko barabara kwa kweli. Ndio maana nataka useme sasa, alhamdulillah alladhi at'amani hadha ta'aman wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Haya, kwa hivyo akisahau mtu wa Mwenyezi Mungu ametaka ale, na Mwenyezi Mungu alimlisha. Naam. Na kuna hadithi ndani kwa sherehe, man aftara fi shahri Ramadhan nasiyan fala qadaa alayhi wala kafara, yule aliyeftari alofungua akala ndani ya mwezi wa Ramadhani mchana hali kwa mwenye kusahau, hakuna jinsi ya kulipe wala hana kafara, na saumu yake aendelee yake, aendelee nayo aitimize, kama alivyosema Mtume sallam, idha nasiya ahadukum, atakaposahau mmoja wenu, fa akala akal, basi akala wa shariba wakanywa, falyutimma sawmahu, saumu yake itimize. Kile kilichoko mdomoni tena kigutuka akiteme na asukutue, kisije na kitu tena ndani baada ya hapo. Fa innama, hakika si nyingine, at'amahu Allahu wa saqahu, amemlisha yeye Mwenyezi Mungu na amemnyosha. Naam. Alafu Sheikh anasema wal-iqtisaru ala al-akli wash-shurbi liannahum al-aghlabu, kufupilizika kula na kunywa ili ndio jambo la aghlabu, wa illa Ikitokuwa hivyo basi fa kullu muftirati hukmuha kadhalika, kila chenye kufunguza hukumu yake ndio hiyo. Alikuwa na mkewe akajisahau, wote wamesahau, wakafanya tendo la ndoa mchana, wamefunga. Hata akigutuka tuko ndani ya somo sisi, au wamesali alfajiri kisha amerudi kulala, kisha mara amefanya tendo la ndoa, amejisahau kama ndani ya somo. Vipi? Basi waende zao kaoge na saumu zao zipo, waendelee nazo. Imetajwa tu kula na kunywa, sawa eh? Yakitokea na mengine hayo yenye kufunguza akifanya kwa njia ya kusahau, saumu haijabatilika, aendelee nayo saumu yake atimize. Naam. Wala farqa baina qalilin ma dhukira wa kathiruhu hina idhin, wala kuna farqu baina kidogo na kingi wakati huo. Atikula kidogo ndio itakuwa imesameheka, akiwa amekula sana ndio imekuwa hasameheki. Ndio akamwambia bora uje kutuka baada ya kuosha shiba, ukula mpaka umeshiba, unaosha mikono, we nimefunga mimi leo, bahati yako shiba barabara eh? Lakini unaanza tu unagusa kidogo, mara unagutuliwa wewe mwenyewe unagutuka, basi hiyo inakuwa umekosa. Kwa hivyo hakuna farku baina kidogo na kingi, umesamehewa bado umesahau. Alafu akasema wafaraka butulanu salati bil akli, imefarikiana kubatilika kwa sala na kula katika somo nasian, hali kwa mtu msahau, kathiran kwa wingi, bianna laha hay'atan, kwa kuwa sala ina hay'a, ina kipambo, tudhkaru biha, utajwa na kipambo hicho. Wala kadhalika somo, wala haikuwa katika somo ndani ya swala ina hay'a maalum, kipambo. Sasa itakapokuwa mtu tena anakula kingi, atakuwa tena yumo ndani ya swala wewe tu, lakini somo haina kipambo kama swala. Ndio maana kama amesamehewa mpaka kula kingi. Ndani ya swala kula kingi haisamehewi, swala itabatilika. Tupo? Naam. فإنما أطعمه الله وسقاه. وفي رواية الترمذي فإنما هو رزق الله، هو رزق رزقه الله، ni riziki hiyo Mwenyezi Mungu amemruzuku. Imam Tirmidhi katika riwaya yake rahimahullah, na fi katika riwaya ya Daraqutni rahimahullah, fa inma huwa rizqun saqahu Allah ta'ala alayhi, ni riziki hiyo amepeleka Mwenyezi Mungu kwake mtu huyo mpaka akala. Qala al-Qadhi Zakaria fi Sharh al-Alam, amesema Qadhi Zakaria rahimahullah, Zakaria al-Ansari, wa muqtada al-hadith, yenye kupelekea hadithi, alla qada alayhi, kwamba mtu hana kulipa akipatwa na mambo kama haya, aja akala hali kwa amesahau, yumo ndani ya somo, je, atalipa? Alipi, atajizuia, atasukutua na somo yake ataitimiza, amalizie. Waqad zada Daraqutni, al-Imam Daraqutni rahimahullah, katika riwaya yake kuna kuzidi fi riwayati wala qada alayhi, wala kuna kulipa. Haya, latifatun, anasema ruya rawa Abdurrazzaq, amepokea huyu Imam Abdurrazzaq rahimahullah, an Amr ibn Dinari, kutokana na Amr ibn Dinari rahimahullah, anna insanan, huyu sijui sahaba huyu Amr ibn Dinari, ana insana, kwamba mtu jaa Aba Huraira, alimjia Abi Huraira radhiallahu anhu, faqala, akasema yule mtu, asbahtu saiman, nimepambukiwa alikuwa mwenye kufunga, fadakhaltu ala rajulin fanasitu fata'imtu, Basi nikaenda kwa mtu nikaingia kwake nikasahau nikala. Faqala la ba'sa, Abi Huraira radhiallahu anhu akamwambia hakuna ubaya, somo yako iko sahihi, endelea nalo. Qala, yule mtu akasema, thumma dakhaltu ala akhar, kisha nikaingia kwa mtu mwingine, fanasitu, nikasahau, fataimtu, nikala, washaribtu, na nikanywa. Kule nilikuwa nimekula, hii nyumba ya pili nimekula nikanywa. Akamwambia, faqala Abu Huraira radhiallahu anhu akasema, la basa at'amaka Allahu wasaqaka, kuna ubaya, amekulisha Mwenyezi Mungu na amekunywesha. Qala, yule mtu akasema, thumma dakhaltu ala akhar, kisha nikaingia kwa mtu mwingine, fanasitu fataimtu, nikasahau nikala. Qala Abu Huraira radhiallahu anhu akasema, anta insanun lam tataawad siyam, lam tataawad siyam, wewe mtu wewe hujazoea kufunga wewe, unafahamu eh? Hujazoea wewe mtu wa mlo wewe, na nyumba unaingia unakula, hakuna mazungumzo, unakula basi tu naishi umezoea kule, lakini kumwambia somo yake batil eh? Muttafaqun alayhi, hii ipigwa pia na Bukhari na Muslim. Hadithi hii imepokea na Bukhari na Muslim, hiyo tulikuwa ndani macho tulisoma. Hadithi hii faida yake fi lhadithi lutfi llahi biibadihi wataysir alayhim, wataysiru alayhim, upole wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake na kuwafanyia wepesi waja wake, wa rafu lmashaqqati walharaji anhum, na kuondosha mazito na dhambi. Wa anna man akala au shariba huwa saimun nasiyan falyutabi samahu, na kwamba yule aliyekula au aliyekunywa na fil hali amefunga na hali ya kuwa amesahau, basi afuatishie somo yake, wala haraja alayhi, wala hakuna makosa kwake, hana madhambi. Wallahu ta'ala a'lam, Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Wa an Laqit ibn Sabirata radhiyallahu anhu, inatokana na huyo Laqit ibn Sabira, Mwenyezi Mungu amwenye radhi. Wa yuqalu innahu jadduhu wa ismu abihi Amir, sahabiyu mashhur, sahaba huyu. Kharaja anhu al-Bukhari fi tarikh wa sabi sunan al-arba'a. Naam. Qala, amesema, qultu ya Rasulullah, nimesema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni anil wudhu'i, nipe habari mimi kutokana na udhu, ay an sunanihi wa mukammilatihi bidalili qawlihi, yani nipe habari mimi kutokana na udhu, yani kutokana na sunna zake na yenye kukamilisha udhu kwa dalili ya neno lake Mtume aliposema, qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia huyu Laqiti, asbighil wudhu'a, eneza udhu, ay atmimhu bi ghusli, kwa kuosha, ma zada ala alfaraidhi, kwa kuwa mtu ameongeza kile kilichokuwa juu ya faraidhi, min alhurrati hurrati watahjil, katika mapanja haya ya uso na kwenda mno katika mikono, ukaenda mpaka juu ya viwi ziziwi, ukapanda mpaka juu kwenye fukapanya huku, na kwenye miguu ukapanda mpaka kwenye fundo fili, ukapanda kwenye mundi huu. Wakhallil baina alaswabi, akamwambia wakhallil baina alaswabi, na esua baina vidole vya mkono utafanya bitashbiki, na vya mguu utapitisha kidole kidogo cha mkono kushoto kwa chini ya kidole kidogo cha mguu wa kulia mpaka ufike kidole gumba, kisha uingie kidole gumba mguu wa kushoto, umalize kidole kidogo cha mguu wa kushoto, upitishe kidole kwa chini cha kidole cha kidogo cha mkono wa shoto. Hiyo ndio kuesua vidole vya miguu. Akamwambia pia naam, wa fil istinshaqi wa balighi fil istinshaqi, na uende mno katika kupandisha maji puani.
Illa antakuna swaima, ila ukiwa wewe umefunga hutokwenda mno katika kupandisha maji puani. Isikutu anapandisha na maji puani yaje huku mpaka kwenye khaishumi hizi ndani huku, kisha utoe. Ni dawa nzuri sana eh? Kama kuna vitakataka vikamasi vidogo vidogo vinatoka. Pia unafukuza harufu mbovu ya pua. Kuna watu wanatoa harufu mbovu ya pua wala hajui mtu asikii. Hiyo hatari kweli kweli, kama pua inatoa harufu mbaya na yeye mwenyewe haisikii mtu ile. Basi asipuze mambo haya ya sunna za udhu hizi. Ni dawa nzuri, istinshaq, kupandisha maji puani. Mtu wakati mwingine hajisikii mwenyewe anatoa harufu ya pua, na sana sana hii ikiwa mtu anakula nyama nyama sana au anakula vitoweo mavumba, vitoweo vya mavumba hivi, mama nasema unakuja nasema kambaku, sema kambaku anatoa harufu pua, hapana habari. Kuna harufu ya mdomo mbali na harufu ya pua, kama kidusi vile. Mtu anatoa ala habari hana, anakuwa mtu mwingine na kwa mtihani kweli kweli. Sasa wewe mwenyewe ujifanyie ilaji, usisubiri mpaka lizuke hilo jambo hilo. Na katika kupiga mswaki, mtu apige mswaki mpaka imakaa ndani kwa koo, kuna mijienda ile ya ganda juu kwenye nini ile itoa ile, ndio mengine yale kibaki ndio inatoa harufu mbovu ya kinywa. Ta mtu muungwana maskini ana habari kabisa, anacheka wasema naye kumbe anuka kinywa. Asa apige mswaki na meno ya mwisho huku, mswaki unatakiwa ufike migego ya mwisho yanakuwa madogo madogo yale. Mtu kapiga mswaki ule afikishi, yanaleta harufu mbovu kwenye kinywa. Mswaki ufike kule agongeshe mswaki na kwenye ulimi, au pige ule ulimi basi kia ulimi hata basi pale barabara hata hisi mwenyewe atatoa mara, basi kinywa kinakuwa kiko safi. Na ukifanya istinshaki kama hukufunga mambo haya mawili, basi utakwenda mno kufanya hivyo. Na kuna ikiwa upandisha maji puani, utapeleka mpaka kwenye khaishumu ndani, alafu maji kama unafika macho na vinatoka, itakuwa pua iko safi. Ukiwa unafanya kila ukitawadha, basi mtu akawa kwa maridadi. Sasa Mtume sana anatufahamisha mambo haya. Tena hatusema tena kama anafanya hii inakuwa ni hivi, shafahamisha wewe tena fuata tu basi. Naam. Na hii ai biswali almai ila alkhayshumi, nasema kupisha maji mpaka kwenye khayshumi, kwenye pua ndani. Wajazbuhu binafsi nafasi, kisha kuyatoa kwa pumzi hivi. Alafu peleka maji mpaka kwenye ndani, kisha unatoa kwamba kuna kitu kinatoka, mfahamu eh? Hata ukihisi wewe hata kama hutaki kutoa, ukiwa unafuafua vinakukera kera puani, kila ukitaka havitiki, chukua maji tia ndani puani, peleka huko kama hujafunga, alafu acha, alafu mfu utakuta kile kile kwa kitaka kutoka kwa tunapenga mwanzo kitatoka ukitia maji ndani kwa istinshaq eh. Sheikh anasema ndani humu, tia maji puani pamoja na kuingiza kidole kidogo hichi cha khisari cha mkono kushoto hichi. Tia maji puani, utie kidole kidogo ndani, safisha safisha kama kuna kitu kitu kitoke ndani. Wa izalati ma fi anfi min adha, na kutoa kile kilichokuwa ndani ya pua kutokana na takataka, adhia zile, sawa eh? Anasema ma idkhali khinsari yusra, pamoja na kuingiza kidole cha mkono kushoto. Unaona haya mambo ya takataka kuondosha yote, mtu anatumia mkono kushoto. Mtu akitaka kupenga mafua mkono kushoto, tafuta na machozi machozi, mara mshikio na mwasha, mara anataka kutoa vigaga vya pua, mkono wa kushoto. Sasa mkono wa kulia, fahamu eh? Jasho ile pengine kutoka hana namna, afute mkono wake kushoto. Huu mkono huu una mambo mengi. Unaweza kufika pale unataka kula maji huna. Sasa kidharura kama sasa mtu akakorokocha mapua yake, yani anakuwa anafanya uchafu wake mwenyewe. Pia kama kupeana mkono na mtu utakuwa unafanya kirai. Na ikiwa anajua kama jambo hili haifai, itakuwa sijui kama haitakuwa inataka kwa haramu. Fanya uchafu makusudi alafu unapata mkono wa kulia. Si barabara. Naam. Kuna watu wengine wanakuwa kubali. Shamwona mtu kaa kimya anachezea antena yake, unaweka TV sawa, ba akorofisha anakadishi sawa, kwa chapua eh. Alafu mko pia mkono. Ambia bwana hata. Ambia amtolee tawili kwamba mfanye mambo sitaki bwana.
Vipi, sitaki mkono bwana, usikii. Haya. Naam. Naam. Na katika kusukutua pia Sheikh anasema wakadha yubalighu fi ghairi saimi fi almadmadati, atakwenda mno kwa asiyefunga, mfahamu katika kusukutua nadban, hali ni sunna, bi an yablugha bilmai, kufikia na maji yake, ila aqsa alhanak, juu ku hanak, anapopewa mtoto huku mchanga na kapwa tende ile ya kula mtoto mchanga ule anatoa kwenye hanak ndani huku maki mtoto hana maarifa, ukimfakia tende ile iliyotafunwa hapa apeleke mwenyewe kwa ulimi, hawezi hata itoa huko nje, anapeleka kwenye hanaki juu kwenye makaka ndani huko kwenye ukoo, akipeleka basi anameza karibu na kilimi, basi mtu apeleke miswaki, sawa eh? Wa wajhai linsani alasnani, anasema linsani, wa wajhai alasnani, nafikiri na pande mbili za meno huku na huku, walathasi na mafizi yale. Wayusanu imrari alasbu liyusra alaiha wa majil ma, pia inasuniwa kupitisha mkono kidole hichi kidole cha mkono wa kushoto tena alaiha, katika kinywa mkono wa kushoto wala kiuku mako. Lakini sisi watu kuta mtu afanya mkono wa kulia, umeona katika kutia kidole ndani kama kwenye kinywa, pata sukutua hapa, akasema sunna kupitisha kidole mkono gani wa kushoto? Sheikh anasema hapa wasanu imraru al-asbu'i al-yusra, kidole cha mkono kushoto alaiha wa majil ma, kisha na kuyatema maji, illa an takuna saiman, ila ikiwa umefunga, fala tubaligh, sende mno kufanya hivyo, sifanye hivyo. Famin thumma, kutokana hapo, karihat, imechukizwa au kurihat, imechukizwa lahu kwake, khashyata sabqi ila halqihi, kwa kuchelea kuhofia kutangulia maji akamshuka kwenye koo, au dimaghihi, au yakashuka maji kama kapitisha puani huku yakaenda juu kwenye ubongo huko, fayuftiru, akaja akafungua. Wa inma, hakika anasema shekhe, hakika si lingine, hurimat alqiblatu au harumat alqibla, imekuwa haramu kubusu almuharikatu lishawa, busu ambalo lenye kumtaharakisha mtu na matamanio, kubusu asije kapandwa na shahawa mtu, lianna asla, kwa asili yake lile busu lile ghaira mandub, ghairu mandub, halikusuniwa, ma anna qaliluha yad'u likathiriha, pamoja kwamba chache lile busu inaweza kupelekea mtu akafanya jingi. Walinzalu, na kule kushusha manii almutawallidu minha, inazalikana na kwa sababu hiyo kubusu. La hilata fi dafi, inakuwa haina hila, mtu hana ujanja kuweza kuondosha asije katoka na manii. Wa huna, na hapa, yumkinuhu majul ma, inamkinika mtu kutema mate hapa, inamkinika kutema mate, kutema maji yale, maana kisha peleka hivi kutua, alafu na mama, kwa sababu mambo usende mno, unaweza kasukutua kaleta masala mengine kaingiza kati. Katika kusukutua usende mno, kusukutua baba na kumeza mate unaweza, kutema maji yale unaweza, lakini katika kubusu imechukuliwa hadhari toka mwanzo. Unaweza kubusu kidogo, ukibusu kidogo ukapandisha haraka zako za matamanio, ukipandisha matamanio, maji akitaka kutoka huwezi kuyazuia, atatoka tu, sawa. Ndio maana ikakatazwa. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun sahih, hadithi imepokewa na hao wawili rahimahumullah, na Imam Tirmidhi anasema hadithi ni hasan tena sahihi. Tayib, faida hadithi hii.
Fihi alhathu ala isbaghi alwudhui, hadithi hii inahimiza juu ya kueneza udhu, wa takhlili alaswabi, na kuesua vidole, walmubalaghatu fil istinshaq, na kwenda mno katika kusukutua na katika kupandisha maji puani, illa fi halati sawm, ila ikiwa mtu katika somo, fa innahu yukrahu, hakika hiyo huwa ni karaha, imekuwa karaha mtu kufanya hivyo, kwa amefunga akapandisha maji mno kwenye pua au akasukutua mno akaenda paka kwenye koo, karaha. Yakimvuja maji saumu imebatilika. Umefahamu eh? Hapa kuna masala, akisukutua hajakusudia kupeleka maji mno kwenye koo wala katika kupandisha maji puani, mara akamtangulia, ikiwa katika mara ya kwanza au mara ya pili au mara tatu, hakufungua huyo, hajakusudia kufanya mubalagha kwenda mno. Tusikilize vizuri kweli hapo. Hajakusudia kufanya mubalagha katika mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, sawa kusukutua kupandisha maji puani, lakini maji akamtangulia akapenya, hajafungua. Akikusudia kufanya mubalagha katika kusukutua katika hizi tatu, au mubalagha katika kupandisha maji puani katika hizi tatu hizi, mara akapenya, kafungua, somo yake batil. Haya masuala, swala la pili. La tatu, kapeleke shasukutua mara tatu, ana yakini sasa, na kesha pandisha maji puani istinshaki mara tatu, sasa anakwenda mara nne, najua sasa ya nne. Kwa bahati mbaya mara amemtangulia, hakufanya mubalagha lakini akampenya. Vipi hukumu yake? Saumu pia batil. Hapo tuko mwanzo kuzidisha ni karaha, kwani tena unazidisha? Sawa? Fanya zaidi ya mara tatu karaha, na kupunguza chini ya mara tatu karaha. Kwa hivyo masala yako matatu kama si manne. Ya kwanza kwamba hajakusudia kufanya mubalagha katika kusukutua na kupandisha maji puani. Ikiwa amemtangulia mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, somo yake haijabatilika. Ya pili, kakusudia sasa kufanya mubalagha, basi ndani ya hizi mara tatu hizi yoyote akakusudia kufanya mubalagha, somo yake batil. Ya tatu kishafanya mara tatu tatu, anayaqini, akaongeza ya nne, kwa bahati mbaya mara amemtangulia maji amepenya, sawa katika kusukutua kupandisha maji puani, saumu batil. Naam. Imebaki ipi tena? Imebaki kwamba alikuwa na yakini, alikuwa na kafanya shaka, nimesukutua mara tatu au mara mbili. Sheria inatuambia jenge ilikuwa chache kwa mara mbili, alafu asikutoa mara tatu, yakija kampenya je bila kukusudia, somo yake haijabatilika. Lakini akikusudia kufanya mubalagha hiyo hiyo ambayo yake ifanya shaka kwamba ya tatu ya pili, kaambiwa asikutue tena, atimize awe na yakini kama kufanya mara tatu, sio zote ibada itakiwa kuwa na shaka. Lakini katika kutaka kufanya akaenda mubalagha kwa maksudi, somo batil. Sawa? Haya, fa innahu yukrahu lialla yuaddi dhalika, kwa sababu isipelekee hivyo ila ibtali somi, kubatilisha somo. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, Mwenyezi Mungu kwamba asifanye kwenda mno katika kusukutua kwa maji puani. Sawa? Naam. Wa Aisha radhiyallahu anha, hadithi inatokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amradhi, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi, humpate yeye alfajiri, humdiriki yeye alfajiri, kamchomozea, na fil hali yeye na janaba, kwa sababu ya kuingiliana na mkewe, sio janaba labda akaota tu, sawa, na kuingiliana sana mkewe. Thumma yaghtasilu, kisha anakoga, wa yasumu, na anafunga. Muttafaqun alayh, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Naona hadithi ina nguvu hiyo. Kuna watu waambizana mambo haya, kuna madhehebu hakubali mambo haya, lakini kwetu sisi haina shaka hata kidogo, kuna hadithi ndio hiyo, sio moja hadithi tena, ziko na nyingine, sawa eh? Wana Aisha radhiallahu anha, hadithi ndio kwa Aisha, Mwenyezi Mungu amradhi. Humu ndani ya sheria anasema wa Ummu Salama, pia na Ummu Salama radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi. Ndio kwani kuna Ummu Salama hamna? Humu ndani ya sheria amesema wa Ummu Salama pia, sawa eh? Wamepokea na Ummu Salama qalata, wamesema wawili hawa, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wote ni wake zake hawa Mtume sallam radhiallahu anha, radhiallahu anhuma, sawa eh? Anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yusbihu junuban, anapambukiwa hali ya kuwa mwenye janaba. Ndani ya sherehe hii muhadithi, Wa qawluhuma an jima'in ghairi ihtilamin, unafahamu eh? Janaba lenyewe linatokana na jimai, tendo la ndoa, haitokani kwamba labda kuota, sawa eh? Na ikawazi kabisa. Wasfu taqyidai, anasema sifa zile za vifungo viwili vile, idha janabatuhu sallallahu alaihi wasallam la takunu bil ihtilami, kwa sababu Mtume sallam janaba lake alipata kwa kuota. Hii kuota hii na kutoka janaba, mitume haipo kitu hii kwao. Kuota mtu akatoka na manii, kwa mitume hakuna habari, kwa sababu ile kunya na shetani na mitume kwa mashetani, mashetani hawana nafasi kwa mitume alayhi salatu wasallam, hawana habari hizo. Haya yatatujia sisi tu hapo, ndio anatuchezea mashetani sisi. Chezea tena, mtu akaamka taabani nafsi yake. Kuna jamaa kila siku anashikwa, maskini, ishakufa huyo, Mungu amrahamu. Aliwahi kulalamikia kila siku anashikwa, lazima afanye kazi usiku na mkewe naye, lakini kuna watu wanawajia wanamjia maalumu, na jamaa kachoka, mshuka konda sana, maskini, Mungu amrahamu. Kuna mtihani kweli kweli. Mtu anayefanywa vituko vituko kama hivi sana, anayejua usingizini kila wakati, kila siku kazi yake anajiwa atende kazi kama hivi kufanya jimai, asome suratu Tariq, wasamaa Tariq, aya nne zile za mwanzo, bismillahir rahmanir rahim, wasamaa Tariq ma adraka ma Tariq an-najmu thaqib in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, mpaka kisha useme hivi sadaqa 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 Allah sadaqa wa shetani ingia kazi sana, nataka kutoa dawa sana, nataka kumtubaisha usiseme sawa. Unafahamu? Sadaqa wa'adahu wa nasara abdahu wa khadhala shaytana wa junda. Sadaqa Allahu wa'adahu wa nasara abdahu wa khadhala shaytana wa junda. Unafahamu? Yaani Mwenyezi Mungu kiaga chake amefanyia kweli, maana agizo lake ni la kweli. Alafu wanasara abdahu, na amemnusuru mja wake. Wa khadhala shaytana wa junda, amemtoza nusura shetani na askari zake. Unafahamu? Ukija kama ni dawa ya mtu ambaye anaingilia usingizini kila siku, yeye akawa anakaushwa damu tu, ashughulike, lazima afanye vitendo vya ndoa, na watu wanapata tabu hiyo. Asome hivyo Samaa Tariq, aya nne zile, wasamai wat-tariq ma adraka ma tariq an-najmu thaqib in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, mpaka kisha utasema sadaqa Allahu wa'dahu wa nasara abdahu wa khadhala shaytana wa jundah. Wathali wa khadhala na khair, wa khadhala shaytana wa jundah, mtoza nusura shaytani na askari zake. Naam, ni dawa hiyo, sijui usingizini mtu na vituko vituko vya shetani. Haya, alafu basi Mtume sana mapato na ndoa mambo ya kuotaota ndoto. Idh huwa min talabu shaitani, ihtilamu hii kuota mtu akatoka na mani, hii ni michezo ya shaitani. Wala waslatan lahu ilayhi sallallahu alayhi wasallam, hawana njia kumfikiria Mtume sana. Au takhsisi binaan, kwa kujengea ala anna al-ihtilam, kwamba hii ihtilami nauani iko namna mbili, hii kuota kutoka na mania iko namna mbili, iko namna mbili. An imtilai albadani, kwamba mwili umejaa, wa huwa likaunihi min alawaridhi, kwa sifa zile basharia za kibinadamu, jaizun fi haki, inajuzu katika haki yake. Ikiwa mtu ana siha na afya yake akatokwa tu nani basi, sio kama shetani kaja akamchezea. Au wa anta lau shetani, na pia inakuja kwa njia mchezo wa shetani. Wa huwa almumtani alayhi, na hii imezuilika kwa Mtume sana, haiwezekani ilitokea ili kwani kwamba shetani tu. Kasairi al-anbiya sallallahu alayhi wa alihi majmain, kama baki ya manabii wote ni hali ndio hiyo hiyo, rehema za Mwenyezi Mungu zashukia wote. Thumma yasumu, kisha Mtume sana akiendelea akioga kisha anafunga. Thumma yaghtasilu, anaoga, yasumu, anafunga. Muttafaqun alayhi. Basi unaweza kufanya maksudi pia, Fiqh yetu inaruhusu hiyo. Umefanya tendo la ndoa usiku, umechoka au umesikia baridi, unasema nikiinuka alfajiri bwana. Utakoga nitainuka kabla alfajiri kidogo, sasa wacha nijipumzikie. Mara kuchukua unasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Ah, vipi? Ya. Utakoga. Na ukikoga natakiwa hizi simakhaini tundumiza sikio maji afike huko. Je, utakoga kupitisha pitisha juu juu? Osha saa zingi hata kama maji yataingia ndani. Si ukiingia maji ndani sikioni mtu amefungua. Kwa vile unakoga josho la lazima hata maji kama yataingia ndani. Kwa sababu lazima uoshe sehemu janaba. Tumefahamiana eh? Naam. Basi na josho la Ijumaa ndio hivyo hivyo. Umefunga Ramadhani mchana. Sasa pia kama umelala pengine mchana asubuhi, kaanza kaota, akatoka na mani. Nini hukumu yake? Atakoga na somo yake ipo. Sawa? Haya. Thumma yasumu waqad awma ila sihhati sawmi, na hakika ameashiria kusihi kwa somu. Man asbaha junuban, yule aliyopambukiwa na janaba. Nani, kitu gani kilichoashiria? Qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, uhilla lakum lailata siyami rafath, mmehalalishiwa nyinyi usiku ule wa kufunga kesho. Mnataka kufunga kesho usiku leo nyinyi, arrafathu ila nisaikum idh yalzamu min hillihi akhir ajza'i al-layli tulu al-fajr alayhi wa huwa junubun, kwani mmehalalishiwa nyinyi usiku la funga zile, mnafunga nyinyi kesho Ramadhani zile. Basi ilipita Ramadhani yote mtu asijisikilize hali yake. Hata kujisikiliza mtu siku ndani ya Ramadhani. Haya, ikija akajisikiliza, anasema hilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, hicho arrafathu ndio halalishwa kwa wanawake zenu starehe. Idh yalzamu min hilihi akhiru ajzai layli, kwani inalazimu kuna kutokana na halali wake mwishoni mwa fungu la usiku, tulu alfajiri, kuchomoza kwa alfajiri, alayhi kwake, wa huwa junubu, na fil hali ana janaba, fadullu hilluhu ala sihhati saumihi, inajulisha kwamba ni halali kwake juu ya kusihi kwa saumu yake. Dhakarahu, wametaja maneno haya al-usuliyuna, watu wa usuli, fi dalalati ishara, mambo ya usuli katika dalala ya ishara. Muttafaqun alayh, tulikuwa na Bukhari na Muslim hadithi hii. Nasema faida hadithi hii, fawaidu alhadith, anasema yustafadu min alhadithi, kupatikana faida katika hadithi hii, anna man adrakahu alfajru fi Ramadan, yule ambaye ilimpate kamtokozea alfajiri katika Ramadhani, wa huwa junubu, na fil hali ya janaba, falyutabi sawma, waifatishie somo yake, endelee nayo na amalize. Wala yautabaru hadha qadahun fi sawmi, wala haizingatiwi kama ni kombo imeatia aibu somo yake, kuharibu fi sawmi, katika somo yake. Wa tilka sunnatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hiyo ndio ilikuwa sunna ya Mtume sallallahu akifanya hivyo. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Na sisi tutafikia huko pataadhiniwa, itakuwa tena haya wakati ndio. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Tumemaliza mlango, au sio?